Mimi niwachane kidogo. Jeshi.
Wapi sasa? Wapi mtaani?
Mtaani kwanza. Sema sema
Sema mke wote mwanangu. Peke yako huyo anamfikisha na mke wake, kwa mwache wanangu waende. Wewe
Wasikia mabasi. Oh, wasikia
Pita.
Fresh wana
Moyo ushachoka viraka kushona shona, Tairi kila siku pancha, vipi nitapona? Na mimi nitulie, nipumzishe moyo, labda duniani hakuna fungu langu, nipumzishe moyo, labda naposimamo hajapanga Mungu, nipumzishe moyo, labda shida kipato changu, nipumzishe moyo.
Mambo.
Misiwa bara wala visiwani, penzi mbona limenidodea, akhera sipo wala duniani, si wa kuzama wala kuolea. Napenda kweli wala si pretendi, lakini nambulia ushenzi. Penzi mkate mbwembwe za blubendi, haisaidii kama upendwi upendwi. Mapenzi mapenzi siwezi mi, maana
Ila Lozi rafiki yangu, yaani kila siku nakwambia kitu kimoja, lakini hata hujirekebishi.
Kitu gani?
Si hayo masuruali yako.
Wewe mtoto wa shehe shoga yangu. Haya mimi na si wengine wa Sabato.
Ila kweli shoga yangu imebadilika kidogo.
Wewe naye umeanza tena. Wewe sio dada, da wewe nataka suruali, mara nipe t-shirt, mara kidogo kidogo kidogo. Haya leo kinakusema nini?
Unaambia shoga yangu hapo bwana.
Au ndio umeanza chuo.
Wote nyinyi mko jamaa moja. Sasa sikiliza, huko mtaani uko vaa masuruali yako, ila ukifika hapa huwa unajistiri basi.
Ah, nimefika.
Akitukuta mama hivi.
Na ndio maana nimevaa hivi, nimejua mama yako hatari. Nikakuuliza mama leo yupo, nikajua watu wa mashea wapo.
Haya bwana.
Shoga yangu nikivaa gauni zinaniwasha.
Haya jamani, rafiki zangu, tuachane na hayo. Nina jambo nataka mnishauri rafiki zangu.
Jambo gani hilo?
Kuna kijana ananipenda. Sasa sijui nimkubalie au nimkatalie.
Wewe shoga yangu una tamaa ya kuolewa. Usahau maisha yalivyokuwa magumu. Wenzako ndoa zinawashinda, wewe ndio unalilia ndoa. Udugu wangu wewe utaenda kupauka huko kwa bwana. Hey. Ila mkubalie tu udugu wangu, kajaribu zali.
Rozi, mbona shauri mwenzako vibaya? Hata mkupoa akakutongoza usingemkubalia. Kuna wengi wako kwenye ndoa ila hawatabiki.
Wewe unajua maisha ya ndoa wewe.
Shoga yangu mkubalie.
Basi mimi nimewaelewa. Wanasema akili ya kuambiwa changanya na yako. Bali ngoja nikae nifikirie vizuri mawazo yenu, nichanganye na ya kwangu, nikipata jibu nitampatia.
Haya, wewe uende madrasa.
Tunaenda. Kwa ngoja nikajiandae niende madrasa.
Kwa hapo uko unajisahau.
Nilijisahau, si unajua tena leo.
Mambo ya mabwana hayo.
Mimi sijui kama nitaenda.
Kwa nini usiende? Yaani shetani ashaanza kukutawala kichwani mwako, si ndio? Hebu amka twende tukajiandae.
Sweetheart, unajua kabisa kwamba nakupenda sana na nimekuambia siku hiyo ukaniambia nikuita, lakini mpaka leo lakini na namba yangu kuchukua nikikupigia kwa mtu mmoja unijibu, yaani sijaelewa kwa nini ipo hivyo. Ndio maana nikaamua kukuita hapa ili uweze kunielekeza. Moyo wangu una amani.
Jeshi, leo nimejipanga kwa ondoa hofu. Ukweli ni kwamba swala lako nimekaa nimelifikiria vizuri kwa kina, nimeona kiufupi ombi lako nimelikubali.
Wow, Sweetheart. Na asante sana kwa kunikubalia kwa sababu ndio furaha yangu ya moyo wangu. Yaani hapa moyo wangu tayari umetakasika kiukweli. Sasa ningeomba tukepe tuongee vizuri.
Haina shida.
Sayari yetu minaweza kero zote za nini, we niamini siendi mbali na wewe. Wengi watakupa sumu, kumbuka baby I love oh nani when you feel unhappy sorry. Chagua nilonalo sasa la maumivu na njia sina, na ni saa na nusu bado few times baby nihurumie, moyo nasikia raha. Kae usikae mbali hiyo serious. Huru huru, sina huru serious. Naweza sema nafasi kwenda mbali sina, basi sweetheart usinitese tena. Chagua nilonalo sasa la maumivu na njia sina, na ni saa na nusu bado few times baby nihurumie, moyo nasikia raha. Chaguo nilonalo sasa la maumivu na njia sina, na ni saa na nusu bado few times baby nihurumie, moyo nasikia raha. Kae usikae mbali hiyo serious. Huru huru sina huru serious. Naweza sema nafasi kwenda mbali sina, basi sweetheart usinitese tena. Kae usikae mbali hiyo serious. Huru huru sina huru serious. Naweza sema nafasi kwenda mbali sina, basi sweetheart usinitese tena. Nilonalo sasa la maumivu na njia sina, na ni saa na nusu bado few times baby nihurumie, moyo nasikia raha. Chaguo nilonalo sasa la maumivu na njia
Vipi kwa ulienda?
Mimi sijaingia kokote, mimi naondoka sijui nimeingia kijiwe.
Ah, mimi mwenyewe nimeingia hapa lakini kule bado sijafika ujue.
Au si?
Kwa hiyo tutafanyaje, tunaenda?
Ah, labda mishahara ndo tuingie.
Ah, la, anaweza kama tutachelewa.
Huyo jamaa naye hata simuelewi, yani muda wote yuko na simu afu anaangalia totos. Yaani usizane kama akilala muochi yule demu. Mwanangu vipi? Eh? Chua ya kwanza nini? Mbona sikuelewi?
Au ndugu yangu wawili wa mapenzi hao. Kwa hiyo usishangae vitu kama hivyo, wanaumizwa sana ila wanaendelea. Kwa hiyo usishangae wanaovifanya. Ila sio wengine. Sio wengine, sio makonkodi. Tumeumia sana na tumeamua kukausha. Tuna beti fresh, maisha yanaenda. Mimi demu wangu mikeka. Na beti fresh.
Yaani sikia Jechi. Hiyo yaani huyo mwanamke usimfikirie sana. Yaani mwanamke ukimpenda sana akijua kwamba ananipenda sana huyo mwanaume.
Yeah.
Atakuja kukuumiza siku moja wewe, afu utakuja kuchanganyikiwa ndugu yangu. Acha habari hizo. Yaani usije kupenda sana mpaka akilini. Utakuja kuchanganyikiwa.
Sikuja anapiga simu. Hello? Ndio kijiwe. Kwa nyumbani? Ah, basi poa, chapu nakuja mama mtu. Hamna chapu tu, si unajua? Oya, wazee. Mama mtu yuko ghetto, si unajua?
Ah? Hautuagi wanangu natuaga hivi.
Sasa ndio nawaaga wanangu, nifanyaje sasa?
Ah, wanangu za sasa.
Basi fresh wanangu, mimi naenda ghetto.
Kwa nini mwanangu?
Haina noma. Haina noma.
Jechi, nitakukuta hapo basi baadaye.
Fresh.
Baridi. Muona ametukataa leo kwa ajili ya demu. Da.
Oh, hii mnafeli
Ametukataa wanangu, haina noma.
Wewe sikilizeni. Yule jamaa, yule demu anampenda sana lakini yule ipo siku nyingine atakuja kuumizwa.
Wewe mwache kaka. Wale si watoto wa mashehe.
Yeah.
Kwa kuandika andika nini Qur'ani uhakika pale. Sasa jamaa muandikia muuni amenasa.
Wazee wa albadili.
Mimi naelewa mwanangu.
Asubuhi. Lakini mimi Jechi nilikukatalia. Ona sasa. Naendaje nyumbani?
Basi nyamaza. Sasa sikia, ngoja nikwambie kitu. Sina lengo la kupigana wewe. Kwa hata kama ukawaambia mama, mwambie ni unataka kuleta barua.
Shida ni kuwa na amani. Ila tukujua kama itafikia hivyo. Tumejisahau tu.
Lakini Jeshi, mimi mama yangu ni mkali.
Sawa.
Unahisi atanielewa kweli?
Najua ni mkali, ila amekuzaa yeye, anaweza akakuelewa.
Na asiponielewa?
Mimi naamini atakuelewa. Sawa. Kuwa na amani.
Sasa ngoja nikajiandae mimi niende nyumbani.
Sawa.
Shikamoo mama.
Shikamoo kitu gani? Ndio umeona mali shikamoo. Kwanza umelala wapi?
Samahani mama, naomba unisamehe. Kiukweli mimi nimepata mchumba.
Mchumba? Ni jambo nzuri mwanangu.
Kweli mama.
Slati mwanangu.
Be mama.
Naomba uniambie, huyo mchumba ni nani mwanangu?
Mama, mchumba wenyewe unamjua. Kijana handsome, white, hana mwanya, yuko vizuri.
Kweli mwanangu?
Kweli mama.
Slati mwanangu, acha sifa. Niambie nani huyo mchumba?
Mama,
Be mwanangu.
mchumba wenyewe ni Jeyechi.
Nani?
Jeyechi yule mjukuu wa Mzee Milanzi.
Jeyechi?
Ndiyo mama.
Yaani mwanangu, yaani kwa mawazo yako kabisa umefikiria wewe uposwe na yule kijana?
Ndiyo mama.
Familia gani ile mwanangu? Wenyewe wale wa Kristo, ukiangalia fukara, alafu yule kijana ni mnywaji pombe tu. Unampenda vipi yule? Mchafu mchafu. Babako amekwisha kutafutia mwanamume mzuri, akija hapa na gari, tai imekubali mtoto wa kiume. Na mimi pia nampenda. Unaleta mambo ya kipumbavu.
Mama, kwa nini unageuza furaha yangu kuwa huzuni? Yule mwanaume nampenda mama. Kwa nini unaongea hivyo? Na isitoshe, upendo wa dhati unatoka ndani ya moyo. Mapenzi ya dhati hayajali ufukara wala utajiri. Mimi naamini Mwenyezi Mungu kama amepanga mimi niwe na maisha mazuri, hata kama nikaolewa na mwanaume fukara kiasi gani, tutakuwa tuna maisha mazuri mamangu. Tafadhali mama, nipo chini ya miguu yako. Naomba nikubalie mama, yule mwanaume anioe.
Wewe ishi hapo hapo. Usinisumbue. Babako hayupo. Nikishampigia simu babako, atakuja kuleta mimi mambo ya kipumbavu. Ujinga sipendi kuonekana mimi wewe na kupendelea mambo ya kipumbavu kwa sababu ni mtoto mwanamke.
Mama tafadhali, naomba nikubalie.
Sina haja, niache, hebu niache.
Mama nikubalie anioe.
Niache, sina haja.
Mama.
Sipewi nafasi ya kuenjoy ama sipati tabu cha mapenzi, sijelewa story. Si twende Dubai, chaguo nilonalo sasa la maumivu na njia sina,